Mtazamaji wangu, leo tena nakuletea maneno ya kukutia moyo, eh? Wewe ambaye huenda uko unapitia nyakati ngumu, unapitia kwenye matatizo, maneno haya yatakutia moyo kwa sababu mimi pia nilipitia nyakati hizo nzito, eh? Nakumbuka nilipokuwa nimetoka Tarime, kanisa niliyokuwa nachunga nilifukuzwa kwa sababu nilitaka kwenda kusoma Uingereza, na wakuu wa dini niliokuwa natumika nao hawakupenda, kwa hiyo wakanifukuza. Kwa hiyo nikarudi Dar es Salaam, sina kazi, sina kanisa, sina chochote, nikawa nimefikia pale Buguruni kwa binti Madenge. Nakumbuka nilipanga kwenye nyumba ya mama mmoja, ila msimamizi wake alikuwa ni kijana mdogo wake. Yule mama alikuwa ni hakimu, yule kijana alikuwa tu ni mtu mzima kidogo. Kwa hiyo wakati ambapo nimekaa pale nakumbuka nilikuwa sijawahi kuishi Uswahilini. Wanaweza kuongea wakina mama wa pwani chochote kile. Sasa tulipata wakati sana na watoto wetu pale, kwa sababu maadili yao walikuwa yanaharibika. Lakini mbaya zaidi ni kwamba sikuwa na hela wakati ule. Kwa wakati mwingine hata hela ya kununua chapati nne, yani kila mtu apate chapati moja moja ilikuwa ni ngumu. Hela ya kuwapeleka watoto shule tu ambayo ilikuwa tunalipa 3,000 kwa mwezi haipo. Sasa nilipita wakati mgumu sana. Mwisho wa siku nikawa nimeshindwa kulipa kodi ya nyumba. Ikafika miezi 6 sijalipa kodi ya nyumba. Na hivyo fika miezi 6 baadaye sasa ndio nilipata safari ya kwenda Zimbabwe kabla ya miezi hiyo 6. Nilivyopata safari ya kwenda Zimbabwe nikaenda kuhubiri huko sehemu moja inaitwa Bulawayo. Nilikaribishwa na rafiki yangu mtumishi wa Mungu Apostle Ngonizashe Foster Macheka, kanikaribisha pale, nikaenda kuhubiri. Na wakati naondoka nikamwambia ndugu mwenye nyumba, sasa usiwe na wasiwasi, nimepata safari ya Injili, nikirudi nitakuja tumalizane na wewe kodi. Sasa uchumi wa Zimbabwe wakati huo ndio tayari umeshaharibika. Nilikwenda nikahubiri kule na nikapewa sadaka nyingi sana, yani zilikuwa noti zimekaribu kujaa begi. Nilivyofika mpakani pale mpaka wa Livingstone, mpaka wa Livingstone pale Victoria Falls, kuna maporomoko ya Victoria. Nilivyofika pale kuchange, yani nikabakiwa na hela kidogo. Yani nilivyofika tena Zambia nikachange, hela zao ziko chini na wenyewe. Nikawa hata nauli inaanza kushindikana kufika sasa. Kwa hiyo nilivyorudi sina hela ya kulipa kodi, na yule bwana alivyosikia tu mchungaji amerudi akaja. Alivyokuja akaniita nje, tukaenda kukaa nyuma kwenye gogo, akasema mchungaji ulisema sasa nije, vipi utanipa nani? Nikamwambia subiri, hali imekuwa mbaya na nini, nikajieleza sana. Akasema lakini sasa jitahidi ulipe. Nikasema usiwe na wasiwasi. Baadaye nikawa nimepata sasa hela ya kulipa miezi 6, na miezi 6 ikawa imeisha tayari. Yaani nilipe deni halafu nianze deni tena. Yule ndugu akasema hapana, ninaomba tafadhali wewe nenda tu, ninakuachia hizo hela ukalipe, tafuta nyumba nyingine ukalipie huko, hapa kwangu hame kwa sababu tutakosana mwishowe. Kwa hiyo nenda ukalipe huko, halafu ukishamaliza unarudi. Utarudi wewe unanilipa kidogo kidogo. Basi kwa hiyo nikawa nimetafuta nyumba, tukapata nyumba Mbezi Luis huko kwenye shamba la mama mmoja alikuwa na machungwa. Kwa hiyo kuna na kajumba kamoja kana vyumba viwili. Kana vyumba viwili, chumba na sebule, kalikuwa ni nyumba ka mlinzi, ndio tukalipia pale, tukahamia pale. Sasa nikawa ninampunguzia yule ndugu na namtumia hela kwenye simu, tunatafuta nampa. Ikafika wakati fulani nikawa nimekosa hela. Kwa hiyo nikawa nimekaa muda mrefu. Kumbe yule bwana ametafuta mahali nilipohamia. Sasa siku moja nikashangaa tu, ninahubiri hivi kwa sababu ilikuwa tumeweka jengo tu banda la muda, yani mlango ni kama haupo, hamna mlango, na mbele kidogo kulikuwa na mnazi. Kwa hiyo wakati ninahubiri nimekazana, inawezekana, inawezekana, hubiri neno, mimi napenda kuhubiri imani. Nikashangaa ninamwangalia yule ndugu alikuwa anaitwa Mashaka. Mashaka amekaa nani pale nje kwenye mnazi, amekaa na nisubiri. Nikiangalia nikasema naangalia vibaya, nikahubiri tena nikarudi hivi, nikamwona kumbe ndio yeye. Nikasema sasa hii ni hatari. Basi nikamaliza ibada, ilikuwa ni hatari, ungeweza hata kukimbia urukie nyuma uende. Lakini nikajitahidi, nikajitia nguvu katika Bwana, nikamaliza kuhubiri. Basi nikawa nimetoka huko, karibu bwana Mashaka ulikuwa wapi na nini? Akasema bwana sasa wewe mchungaji sana atatutembeleani, yani umekaa kimya mpaka mwisho nimekuja kukutafuta. Nikamwambia bwana ndugu yangu usiwe na wasiwasi, mimi si unaona ni mtumishi wa Mungu, nitakulipa. Basi hatimaye Mashaka aliondoka na tuliendelea hivyo.
Lakini napenda tu kukutia moyo kwamba mimi nilikuwa ni mtu wa namna mpaka unafuatwa kanisani, unahubiri, unadaiwa kodi ya nyumba. Mimi siwezi kuja kufuatwa na mtu kudaiwa kodi ya nyumba, hata kama sijalipa nitamwambia subiri nitakupa, na yeye ataamini tu kwa sababu ya Mungu alivyonibariki. Hata wewe Mungu atakubariki. Usikate tamaa wakati unakumbana na misukosuko, unarudi nyumbani unanyemelea, hujui uingie namna gani nyumbani. Kuna wakati ambapo Mungu atakuinua, utajenga hata gorofa, utawapangisha watu na utakuwa unakusanya kodi. Mungu akubariki sana.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kwa kubonyeza neno hilo lenye maandishi mekundu, subscribe.